Marehemu hakubahatika kuzaa. Marehemu ameugua muda mrefu. Marehemu ameugua muda mrefu. Magonjwa marehemu amepooza. Amepooza hadi ikafikia kipindi akashindwa hata kula.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Benumi omo ndio mulungu. Okay, tungwe
Tombeche tungo hotuba.
Tungo hotuba ya familia tungo. Tutubu. Sawa, tumtaka tusome hotuba fupi ya marehemu. Marehemu amobochibo jina la Jeanne Amnazo Swedi. Marehemu alizaliwa sehemu ambayo inaitwa Burega Mwenga Kalole. Marehemu alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 12 1954. Benumi wetu. Marehemu alikuwa mke wa Bashim Uma. Marehemu alikuwa mke wa Bashim Uma Banenge. Kuzaliwa. Benumi wetu. Omwana futwele manga, futwele manga. Pamona mingele manga tombe teo. Kuzaa. Marehemu hakubahatika kuzaa. Katika maisha ya marehemu, marehemu hajabahatika kuzaa mtoto hata mmoja. Benumi wetu. Kazi alizokuwa anafanya marehemu, marehemu alikuwa mkulima. Hiyo ndio kazi ambayo marehemu alikuwa nayo. Marehemu alikuwa ni mkulima. Magonjwa. Marehemu ameugua muda mrefu. Marehemu ameugua muda mrefu. Magonjwa marehemu amepooza. Amepooza hadi ikafikia kipindi akashindwa hata kula. Ni weti. Marehemu amepooza ikafikia kipindi akashindwa hata kula. Na hiyo ndio sababu kuu ambayo imesababisha marehemu amefariki. Ni weti. Kufariki. Marehemu amefariki mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 2024. Kwa hiyo marehemu alifariki jana. Kuishi. Hivyo marehemu ameishi muda wa miaka 70 katika dunia hii ambayo bado sisi tunaishi. Ni weti. Sawa. Neno la familia. Familia nataka kuambia kwamba hatujasema kwamba mke wetu hapa amelogwa. Marehemu hajalogwa. Marehemu hajalogwa. Maana watu wengi wanatokaga na habari wanaenda wanasema mitaani huko eti marehemu amelogwa. Marehemu hajalogwa. Ni weti. Sawa. Kwa hiyo wote hii hotuba fupi wa marehemu. Kwa hiyo betu familia ya Bashim Uma Twatenda wetu atitalo ni wetilo.
Na twako twangose mwalo wachu tukwatelecha uyele echa utumbachi na twatenda mwakole wa kugelela sana muwe na mtema itoki.
Alo Israel. Alo Israel. Alo Israel. Nachukua nafasi hii ya kutoa hotuba ya kijiji kama mwenyekiti wa kijiji cha D3, kama chef de village wa D3. Tuko kwenye uongozi wa kijiji totange ni omobe.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.